Guys, what's up everybody? Shape na maintain kabisa guys. It's a nice evening. So today I want to share with you a good story on how I grew up. So guys, mimi nilizaliwa mamangu akiwa form 2 na you know my grandfather alikuwa mwalimu, so mamangu angeweza kuacha masomo eti ananilea. So at that time nililelewa na my grandfather. My grandfather was good, my grandmom was good. My grandmom mpaka yeye ndiye alinipea jina Delvine. Imagine my grandmom. So nikalelewa hapo vizuri, nikatekiwa care vizuri, nikaanza nursery school, nilienda Mwema Junior Academy. Kutoka hapo sasa mamangu alikuwa by that time ameanza form 4. Then from there mamangu akaolewa na my second father. So my second father was good. Alisema wacha hao watoto wakuje, I will take care of them. So mimi nilikuja na sister yangu mwenye ananifuata, tulienda huko. After tulienda huko, huyo baba yetu alikuwa anatupenda sana sana sana. Tukasoma, tulikuwa tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tukasoma, tukasoma vizuri, mi na sistangu tukasoma. So at that time babangu alitutafutia nafasi shule inaitwa St Francis Metembe Primary School. So from that time tukasoma class 1 up to class 8. I did my KCPE. Guess what guys, nilipita. Then after that, before nifanye KCPE hiyo mwaka February was a bad year for me. I was unfortunately shocked juu ya babangu alikufa hiyo February wazi nikienda kufanya form 4. So nilifeel guilt, nilifeel vibaya, nitaendaje high school? Mamangu by that time hakuwa na job, but nikasema all in all, wacha niachie Mungu, so nitadu, what should I do? Answer ilikuwa inanikosa sana, lakini venye Mungu ni mzuri na Mungu huleta bahati, mimi mwenyewe nilipata nikiitwa, nikapewa full sponsorship at Moteribe High School. Hapo ndio nilisoma kutoka form 1 up to form 4. Aki, I thank you Deputy Moteribe High School principal, teachers and non-teaching staff. Nyinyi wote nawashukuru sana, mlinilea vizuri. Nikaingia club, nilikuwa nacheza football, nilikuwa naimba, yani nilikuwa tunafanya kila kitu yenye inanifanya nifurahie. So from there nilisoma kutoka form 1 and form 4. In my form 4, guess what guys, that was my baddest day ever in my life. Guess what guys, I did my form 4 at 2016 like the first time, and I got a C plain of 45. Imagine missing one point to go to university. But all in all ni mpango ya Mungu. So at that time I was to join college, but mamangu watoto wetu wawili walikuwa wanaingia high school, so mamangu hakuwa na job vizuri, so ang'ang'ane na wao. Mimi nikaona mimi ni nani, I'm a grown up, niko na akili, Mungu amenisaidia na akili na mikono, wacha nijishort nikuje nifanye kazi. Nikakuja nilikuwa nafunza funza watoto hapo nini nini nini, kufanya jobs tu hivyo sasa. So hii mwaka I'm expecting ni join college na course yenye nitachukua I think ni ya teaching ama anything else. So guys, that's how I grew up. Thank you. Continue watching, subscribing, comment and share. Na penye unaona makosa usiogope kuniambia, please niambie tuliona makosa hapa na hapa, nitarekebisha guys. Guys, mnisupport, nawapenda sana. Mwah.